Huu ni mkutano wa pili wa G7 kutawaliwa na uvamizi wa Ukraine, na usiku kucha kampeni ya uvamizi wa anga ya Urusi iliendelea. Tahadhari za uvamizi wa anga zilitangazwa mapema karibu na Ukraine kwa takriban saa moja, huku kukiwa na ripoti za milipuko katika miji kadhaa. Maafisa walisema ndege za kivita za Urusi zilikuwa angani na kuonya juu ya tishio ya mashambulizi ya anga, ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic hadi mikoa yote ya nchi. Idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani pia zimelenga mji mkuu Kiev, kulingana na mkuu wa utawala wa kijeshi wa eneo hilo. Serhiy Popko alisema ndege zote zisizo na rubani zimedunguliwa na kuongeza kuwa Kremlin ilikuwa ikijaribu kuzima ulinzi wa anga wa Ukraine kwa kutumia ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran za Shahed kushambulia kwa mawimbi. Hakujawa na ripoti za majeruhi au uharibifu mkubwa wa miundombinu kufikia sasa kutokana na mashambulizi hayo. Kufikia mwezi Mei, Urusi imefanya mashambulizi makubwa manne, mawili kati ya hayo ni tarehe 16 na tarehe 18 Mei pekee, ikilinganishwa na moja kila mwezi Aprili na Machi na mawili mnamo Februari. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.